Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi hii ya kuchangia kwenye bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mchango wangu utajikita sana kwenye shukrani, lakini maombi, lakini pia na ushauri. Nitaanza na la mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kushauri kwanza kwenye swala la vibali vya ajira. Nchi yetu hii tunavyojua kwamba ina soko dogo sana la ajira. Ajira ni chache, lakini tunao vijana wengi ambao hawana ajira. Sasa nimeona kuna baadhi ya wabunge, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Jenista na ofisi yake kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye kudhibiti utoaji holela wa vibali vya ajira. Maana hapo katikati vibali hivi vimekuwa vinatolewa kama njugu. Sasa sisi kama taifa tuna uhitaji mkubwa wa ajira kwa sababu kuna vijana wengi ambao wako mtaani. Lakini nashangaa kuna watu ambao wanakuja hapa bungeni kutetea kwamba serikali izidi kumwaga vibali vya ajira hii kwa wawekezaji mbalimbali. Jambo la ajabu kabisa hili. Jambo la ajabu. Mimi nadhani kwa sababu tuna vijana wengi ambao wako mtaani, Jenista, Mheshimiwa Jenista na ofisi yako endeleeni kuminya. Na nimpongeze kamishina wa ajira. Endeleeni kuminya, msitoe vibali hivi kwa wageni ili wananchi wa Tanzania, vijana wengi ambao wako mtaani ambao hawana ajira waendelee kupata kazi hizi. Jambo la kwanza. Na niseme kwa sababu tunajua kuna shida, tatizo kubwa la ajira nchini, mimi nitoe ushauri kwa ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa ushauri kwamba iundwe task force, yani kikosi kazi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ambacho kitajumuisha wasomi, wajasiriamali na wadau mbalimbali ili kuweza kujadili tatizo hili la ajira nchini na hatimaye waweze kutoa ushauri mzuri kwa serikali yetu pendwa.
Taarifa, taarifa,
Mimi najua serikali inaendelea na juhudi zake za
taarifa, mwenyekiti.
Taarifa
kuendelea kutoa ajira kwa maelfu.
Mheshimiwa Vuma. Taarifa.
Napenda kumpa taarifa msemaji. Hoja iliyopo hapa ni ile sheria inayosema kwamba mwekezaji ana fursa ya kuleta watu watano wa mwanzo automatic, bila hata akileta mtu aina gani wale ambao watamlindia mali yake. Kwa hivyo hawa kwa nini wanasumbuliwa ndio hoja. Napenda kumpa taarifa hiyo wakati wameshatajwa kwenye sheria.
Asante Mheshimiwa Agustino, taarifa hiyo unasemaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, siipokei kwa sababu kamishina wa ardhi anaifahamu vizuri kabisa sera na sheria yetu. Amekuwa anawanyima vibali watu ambao hawana sifa za kupata vibali vya kuajiriwa kabisa, kwa sababu mimi na watu ambao nimeshuhudia kwa macho yangu wenye vigezo wamepata vibali. Kwa wale ambao wananyimwa ni wale ambao hawana vigezo. Na shauri kamishna wa ardhi aendelee kukaza buti, kwa sababu kuna vijana, kuna wadogo zetu, kuna watoto wengi, wengi ambao wako mtaani ambao hawana kazi. Lakini niseme, nipende kushauri ofisi ya Mheshimiwa Kairuki uwekezaji kwamba mimi niko kamati ya PIC, tuna mashirika mengi ya serikali. Tuna mashirika mengi ya serikali ambayo yana fedha nyingi sana. Badala ya mashirika haya kwenda kujikita kuwekeza kwenye ujenzi wa majengo ya nyumba za kuishi zina biashara, mimi nashauri washaurie watu hawa waende kuwekeza kwenye sekta ambazo zitagusa Watanzania walio wengi sana, hususan kwenye uchumi, kwenye kujenga viwanda. Kwa mfano nitoe ushauri mmoja kwamba katika awamu hii ya tano ambao serikali tunajua kwamba ni serikali ya viwanda, ningeweza kushauri kwamba mifuko hii, Mheshimiwa Waziri, ukae na mifuko hii ya hifadhi ya jamii hasa NSSF, PSPF, waweze kukaa pamoja na kutafuta wadau mbalimbali wengine ambao wataunganisha nguvu pamoja, tupate kiwanda kikubwa cha mbolea nchi hii na tuweze kuondokana na tatizo la kuagiza mbolea kila mwaka kutoka nje ya nchi. Ushauri huo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kushauri kwenye swala pia la internship. Vijana wengi ambao wanamaliza vyuoni wanakaa mtaani na wakati mwingine wanakosa ajira sehemu mbalimbali kwa sababu ukosefu wa uzoefu. Sasa mimi nishauri serikali iwe na mkakati wa kutoa internship kwa vijana ambao wanamaliza vyuoni. Mimi najua huwa tuna utaratibu kwamba kwanza kwamba Tuna mipango kwamba baada ya mwaka mmoja tunaajiri watu kadhaa, baada ya miaka 5 tunaajiri vijana kadhaa. Sasa ushauri wangu ni kwamba vijana wanapokuwa wamemaliza vyuo vikuu, basi tuwe na utaratibu kabla hawajafika wakati wa kuajiri, tuwachukue tuwaweke kwenye sehemu mbalimbali, ofisi za serikali, kwenye mashule, mahospitali na sehemu nyingine, waende wakajifunze kuchapa kazi, ili wasiwe tu na elimu bali pia wao na uzoefu wa kufanya kazi. Na vijana wengi wako tayari kujitolea kwa sababu wanajua kwamba kwenye kujitolea wanapata uzoefu na hatimaye wanakuwa na nafasi ya kupata kazi hata kwenye sekta binafsi kwa sababu wanakuwa na uzoefu. Maombi. Halmashauri ya wilaya Kasulu tumepanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepanga kwa sababu tuko makao makuu ya halmashauri yako kwenye halmashauri ya Kasulu mji, kwa mzee wangu Sazu wangu pale. Mimi naomba serikalini kwamba eneo la kujenga makao makuu ya halmashauri tunalo tayari pale kata ya Nyamyusi. Kwa hiyo niombe fedha kwa ajili ya ujenzi wa halmashauri ili kwamba tuweze kutoka Kasulu mjini tuende sehemu yetu kwa maana ya kuwafuata wananchi na kuwapelekea huduma zaidi karibu. Lakini kuna chuo cha ufundi cha Nyamidaho. Hiki chuo tumejengewa na World Vision. Wamejenga chuo kizuri, kina mabweni, kina madarasa, kina furniture. Lakini hizo hakina vyoo, hakina umeme na miundombinu midogo midogo. Kwa hiyo niombe serikali kwamba ikichukue chuo hiki, ikimalizie, kwa sababu kina zaidi ya miaka 3 tangu kikamilike, ili kiweze kuanza kutumika kuwanufaisha wananchi wa jimbo la Kasulu vijijini. Lakini ombi lingine, kwa sababu tunaendelea na miradi ya umeme miwili kwenye jimbo la Kasulu vijijini na mkoa wa Kigoma kwa ujumla. Tunaendelea na REA, lakini na ujio wa gridi ya taifa. Najua kwenye gridi ya taifa evaluation imefikia 90% na mwezi wa 6 kwa maelezo nilionayo kwamba watakuwa wamemaliza tayari evaluation. Sasa mimi niombe wananchi wa mkoa wa Kigoma wamesubiri kwa muda mrefu sana ujio wa umeme wa gridi ya taifa. Kwa hiyo niombe chonde chonde evaluation itakapokamilika kwenye bajeti hii ambayo tunaipitisha muda si mrefu, mwezi wa 6, basi wananchi wa Kigoma tuhakikishe kwenye bajeti hii wanapata umeme wa gridi ya taifa kwa sababu tumesubiri muda mrefu sana. Lakini nipende kuomba pia tumepata vibali vya miradi ya maji, miradi ya Nyamyusi, Titie na Lalambe kule zaidi ya bilioni 6. Tumepata vibali vya kutangaza tenda hizi. Niombe tutapopata mkandarasi kusiwepo na ucheleweshaji wa fedha kutoka serikalini kwa ajili ya mkandarasi huyu ili kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati na wananchi waweze kunufaika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kushukuru serikali. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanya kwenye jimbo la Kasulu vijijini, vingi sana. Tumepata milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Nyamidao. Tumepata milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Lusesa uboreshaji. Tumepata milioni 500 ujenzi wa kituo cha afya cha Nyakitonto. Tumepata bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mpya ya wilaya kwenye kata ya Nyamyusi. Kwa hiyo nipende kuishukuru sana serikali. Kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Kazi kubwa mno. Na kwenye elimu juzi tumepata hela milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni na kupanua sekondari ya Kasangezi. Tumepata hela, tumemalizia shule ya Asante Nyerere, imeanza, tumesajili. Tumepata pesa, tumemalizia shule ya sekondari Kitanga, imeanza tayari. Lakini pia tumepeleka milioni 48 kwenye shule ya msingi Shunga. Kwa kweli kazi kubwa inafanyika. Na niwaambieni, mwaka 2020 Magufuli Kasulu yeye aje apunge mkono tu atashinda.
Asante sana Mheshimiwa